Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Acha tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa rehema na neema uliyotupatia katika siku hii ya Sabato. Mungu, tunaomba neno lako Bwana litakaloshuka kutoka juu likafanye kazi ndani ya kila moyo ulio mahali hapa Bwana. Mungu, umetupatia ahadi kwamba huu ni mwaka wa wafungwa kufunguliwa Bwana, na Kristo ndiyo mmiliki wa vifunguo hivi Bwana. Mungu, wale wote wataokanyaga mahali hapa Bwana wakiwa ni watumwa wa dhambi, wacha wakafunguliwe Bwana. Maanake umetoa ahadi kwamba unapomweka mtu huru, mwana anapomweka mtu huru anakuwa huru daima. Mungu, nenda ukatende Bwana. Watakatifu waliokoka Bwana, nenda ukawe nao Bwana. Wapendwa ambao Bwana tuko nao mitandaoni Bwana, nenda ukawe nao Bwana. Wale ambao wana mahitaji tofauti tofauti kwa ajili ya watoto wao Bwana, nenda ukawafungue katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu, ushirika ulio Tanzania Bwana, nenda ukawe nao, nenda ukanene Bwana moyo huu ndani ya mioyo yao Bwana. Asante kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen. Asante. So ujumbe wa mada hii ni Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. So tunaweza kusoma Yohana 11, Yohana 11 mstari wake ukiwa ni wa 35.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 35. Yesu akalia machozi.
Rejelea tena tafadhali.
Yohana Mtakatifu 11:35. Yesu akalia machozi.
Ya Mungu anasema Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Ni nini ambao haswa kilikuwa kinamliza Yesu Kristo? Yesu ako na hisia. Yesu ako na hisia ndani ya moyo wake. Na wakati kuna kutokuamini, Yesu anakuwa na huzuni ndani ya moyo wake kiasi ya kwamba hawezi kuzuia ile huzuni tena, machozi yanamwagika. So Mungu anasema Yesu akalia machozi. Nani ambaye alikuwa anamliza Yesu Kristo? Yesu akalia machozi. Nani alikuwa anamliza Yesu Kristo? Unaweza kusoma hapo juu mstari wa 34.
Yohana Mtakatifu 11:34. Akauliza, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo upaone.
Yeah. Yesu alisukumwa katika moyo. Unaweza soma 33.
Yohana Mtakatifu 11:33. Yesu alipomwona Maria akilia na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye pia wakilia, Yesu alisikia uchungu moyoni, akafadhaika sana.
Yeah. Yesu anaona wanalia, ndani ya moyo wa Yesu Kristo anafadhaika. Yesu anaona wanalia, na yeye pia ndani ya moyo wake anasongezwa. Yesu anajipata pia yeye ana uchungu katika moyo, kiasi kwamba ule uchungu kwa katika moyo hawezi kuuzuia tena, huo uchungu unatoka kwa machozi. Yeah, hii ni njia moja ambao yaonyesha Yesu alikuwa na upendo. Njia moja ambayo inaonyesha Yesu anakupenda kiasi kwamba akikuona unalia, akikuona unang'ang'ana kutoka kwa hali fulani, unang'ang'ana unang'ang'ana, ile hali inagonga moyo wa Yesu Kristo. Yesu anamwaga machozi. Wewe unaona moyo wa Yesu Kristo uko hivyo. Yesu anampenda aliyelala Lazarus. Yesu anampenda Mary, anampenda Martha, anapenda lile kusanyiko. So ndani ya moyo wa Yesu Kristo kuna upendo. Uko katika dhambi zako, wamlilia Yesu akutoe, wamlilia kweli, Yesu nitoe. Machozi yako yanamwagika kwamba hii hali sitaki tena, Yesu nihurumie. Ukiwa katika hiyo hali, walia hii hali na kufunga, wamlilia Yesu kweli, Yesu anakupenda, yeye pia anamwaga machozi. So weza ondoa upendo wa Yesu Kristo. Lakini kama umwagi machozi kwa ajili ya maisha unayoishi, utatarajiaje Yesu amwage machozi? Kama una furaha, wafurahia dhambi, wafurahia maisha maovu, then utatarajiaje Yesu amwage machozi kwa sababu ya hali yako? Yesu anamwaga machozi kwa kina nani? Wale ambao wanalia. Wanalia katika hizi hali ambazo zimewafunga. Yesu ako na upendo. Ikiwa unalia kweli, Mungu mimi ni mtumwa, niko kwa hichi kifungo, niondoe, Mungu nihurumie, niondoe, niondoe. Unalia kweli, haukitaki kweli, Yesu Kristo pia inamgonga. Yesu anatoka machozi na anakuwa na uchungu. Nasema kwa nini huyu mwana wa Mungu anayetarajiwa, kwa nini ananyanyaswa? Yesu anabeba, inakuwa mzigo wake. Ni hivyo. Hakuna mwenye dhambi hata mmoja ambaye anatarajiwa kuokolewa kwa uwezo wa Mungu, ambaye analia kweli kutoka kwa moyo wake, anamlilia Mungu kweli kutoka kwa moyo wake, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie, hii hali ya dhambi sitaki na jehanamu sitaki. Mungu akose kumwacha. Mungu hamwachi, kwa sababu akilia na ni mteule mtarajiwa, Yesu Kristo pia analia. Akiomboleza, Yesu Kristo pia anaomboleza. Inakuwa si ni shida yake, lakini inakuwa mzigo kwa Yesu Kristo. Na muda si mrefu unaona huyu mwenye dhambi anafunguliwa. Ni kwa sababu kuna point alifikia kwa uwezo wa Mungu. Lakini ukiwa mwenye dhambi ambao bado uko na furaha, uko na furaha, uko na furaha, basi Yesu ako na upendo. Lakini Yesu alilia kwa sababu wale walikuwa wanalia, na aliona hawana nguvu, hawana uwezo, na inamuumiza moyo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ya kuna sehemu ya pili pia unaweza irudilia tena 35.
Yohana Mtakatifu 11:35. Yesu akalia machozi.
Ya rejelea mara ya mwisho.
Yohana Mtakatifu 11:35. Yesu akalia machozi.
Ya Yesu akalia machozi. Sehemu nyingine pia fa uelewe, naweza soma 37.
Mstari wa 37. Lakini wengine wakasema,
Lakini wengine wakasema, je,
je, yule aliyefungua macho ya kipofu
yule aliyefungua macho ya kipofu
hakuweza kumfanya na huyu asife?
hakuweza kumfanya na huyu asife? Hii ni jambo lingine ambalo ni kama dhihaka mbele ya Yesu Kristo. Huyu ndo alifungua macho vipofu, mbona kumzuia huyu? Hii ni dhihaka. Hii hasa pia inaumiza moyo wa Yesu Kristo. Hii inaumiza moyo wa Yesu Kristo. Hii ni kutokuamini. Hii ni sawa na kuja kwa neno, lakini hauna mzigo kwamba naamini Yesu Kristo ataniokoa. Hii ni dhambi kubwa sana. Hii inamliza Yesu Kristo zaidi, kwa sababu Yesu anaangalia ule uwezo ambao uko ndani yake, alafu anaangalia ile imani ambayo iko ndani yako.
Hii inamliza Yesu zaidi. Hii inamliza Yesu zaidi. Ni sawa na Mungu anamwambia Abrahamu, mwaka unaokuja Sara atakuwa na mtoto. Sara anacheka. Mungu inamsumbua, mbona anacheka huyu? Mungu anamwambia mbona huyu anacheka? Kuna jambo gani gumu ambalo Mungu hawezi lifanya? Inamsumbua Mungu. Kwa sababu Mungu anaangalia uwezo wake, alafu anaangalia penye Sara anamlimit. Inamsumbua Mungu. Inahuzunisha moyo wa Mungu. So kuwa mwenye dhambi na unakuja kusikiza Injili bila matarajio, bila imani kwamba Mungu ana uwezo wa kuniokoa, hiyo inafanya Yesu amwage machozi. Yesu anawaambia mimi ni ufufuo, naenda kumfufua. Anasema tunajua atafufuka siku ya mwisho. Yesu anaona hawa watu hawanielewi, hawa watu hawaniamini. So unapokuja kwa neno, tafadhali saa yoyote, wakati wote, hata nyumbani, hata katikati za wiki, njoo kwa Yesu ambaye unajua kuna nguvu na kuna uwezo wa kukufungua katika kifungo cha dhambi.
Amina.
Njoo na uwezo ule umeuona kwa maandiko. Naamini kwamba Yesu kuna uwezo wa kunifungua mimi ambaye nimefungwa kwa dhambi hii. Uko na mamlaka juu ya hii dhambi. Halafu aleta moyo wako hivyo kwa imani. Then Mungu atapendezwa na wewe. So nyingine ni kutokuamini. Hii kutokuamini ambayo tuko nao, Mungu haitaki kuiona katika mwaka huu. Uwe mwaka wa kuja kwa Yesu kijuazi Yesu ana uwezo na mamlaka ya kukufungua kama vile Mungu alivyomfungua Jehoiakim tarehe 25 mwezi wa 12. Huyo Mungu aliyemfungua ako na uwezo wa kukufungua wewe huu mwaka wa 2026.
Ndiyo, amina.
Ulete moyo wako hivyo. Ya dhambi pia huwa inamliza Yesu Kristo dhambi. Dhambi ikikaa kwa moyo wako, Yesu Kristo apendezwi na hiyo dhambi. Dhambi ikikaa kwa moyo wako, unalala, unaamka, dhambi bado iko hapo. Yesu apendezwi na hiyo dhambi. Waweza rejelea tena hiyo 35
Yohana Mtakatifu 11:35. Yesu akalia machozi.
ya Yesu akalia machozi. Yesu ako na hisia. Tunaweza angalia pia Mwanzo 6, Mwanzo 6, naweza soma mstari wake wa 6.
Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 6. Bwana akasikitika kwamba alimuumba mwanadamu duniani. Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko.
Ya Mungu yuko na moyo. Mungu yuko na moyo, na mwanadamu akifanya maovu, moyo wa Mungu unajaa masikitiko. Mungu yuko na moyo ambao uko na hisia. Tumeona Yesu akilia kwa sababu Yesu yuko na moyo na yuko na hisia. Twaona Mungu moyo wake unahuzunika. Kwa nini anahuzunika Mungu? Ni kwa sababu mwanadamu akiishi kwa maovu ya kutokuamini, akiishi katika maovu ya kila siku, mkondo wa maisha yake, Mungu anasikitika. Mwanadamu akiishi kwa kuvunja amri za Mungu, Mungu anasikitika. Yaani uko duniani unaishi, lakini Mungu anasikitika mbinguni. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu analia. Mungu moyo wake anasikitika. So Mungu anaangalia Yesu analia, yeye anaangalia pia moyo wake umejaa masikitiko kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa kutokuamini na kuendelea kuishi maisha maovu, kwa kuja kwa Yesu mwenye nguvu, mwenye uwezo, lakini bado namweka chini kwa sababu ya imani yangu ambayo haina imani ya kuamini Mungu ako na uwezo zaidi ya hiyo hali yako ama hali yangu vile vile. So kila Sabato, kila mwaka, kila siku itakuwa unakuja kwa Yesu na moyo huo, Mungu anajaa masikitiko hapa ndani ya moyo wake. Moyo wa Mungu ukajaa masikitiko. Moyo wa Mungu ukahuzunika. So yafaa niangalie, wewe ndio sababu Yesu Kristo analia. Wewe ndio sababu moyo wa Mungu umejaa masikitiko. Alafu nichukulie kwa uzito hili jambo, kwa sababu wale wanamliza Yesu Kristo mwana wa Mungu akiwa amekaa mkono kuume wa Mungu, na wale ambao pia wanafanya moyo wa Mungu ubebe huzuni, Mungu atawalipa. Mungu atawalipa. Wako wazazi ambao wamezaa watoto, pengine uuze shamba, alafu uuze mifugo, alafu uende ukamlipia university, alafu ukienda huko umesafiri, umeenda umelipa, umemalizana kila kitu, ukirudi wapata mtoto hayuko nyumbani. Jaribu kumpigia simu umpati, mpaka huo mwaka uishe, mwaka mwingine uendelee, uendelee, uende umuone nyumbani. Kwambia baba, mimi niliamua niende nikaoe kama ni wa kiume. Mimi nilienda kuoa tu baba. Ama ameenda amekaa na mama mwenye pesa, amemweka kinyumba huko. Mama mwenye pesa. Wewe kama mzazi utaibeba jambo hilo kwa wepesi? Ama kama ni wa kiume, ameenda amepata mwingine wa kiume, wameekana katika nyumba moja, wanaishi huko wakifanya uchafu. Wewe utasema tu iko sawa hiyo? Itakusumbua, itakuliza. Utaambia Mungu, mbona Mungu, na machozi mingi sana. Ng'ombe hakuna sasa, mifugo hakuna, shamba hakuna. Mtoto wa kiume ameenda amewekwa huko, na wa kiume mwenzake anafanywa kama mama. Venye itakuliza ndio sasa ilete hapa kwa Biblia. Uangalie Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Mungu amekupatia pumzi yake. Yesu ile kazi amefanya kwa kuteswa kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Alafu kile ambacho Yesu amekinunua anaona bado akitambui, akiappreciate ile kazi ambayo Yesu amefanya. Jasho la damu, misumari, mijeledi, kupigwa na Mungu kiasi ya kwamba hawezi kuonekana, sura yake haiwezi tambuliwa, kuvutwa ndevu. Alafu mimi nachukulia katika wepesi, naendelea kuogelea tu katika dhambi na kutokuamini. Yesu analia. So nijiweke katika hicho kipimo, ujiweke katika hicho kipimo ili uone uzito ambao Mungu anakuzungumzia na ananizungumzia. Ya kwa mwanzo tunaona moyo wa Mungu. Mbona Mungu anasikitika? Mstari wa 5, Mwanzo 6:6. Tunasoma 5 sasa. Mwanzo 6:5.
Mwanzo 6:5. Bwana akaona jinsi ambavyo uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu.
Ya. Mungu akaona. Mungu akaona akiwa mbinguni, Mungu anaona. Anaona moyo wa mwanadamu, anaona viuno vya mwanadamu, anaona mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu akitubu, Mungu hufurahi. Mwanadamu akiishi kwa maovu, moyo wa Mungu husikitika. So hizo venye moyo wa Mungu umebeba masikitiko. Kila siku umekuwa ukijipeana kwa uovu, uovu wa kutokuamini, pengine hautendi. Umepata toba kwa kiasi fulani, lakini kama pia bado hujaokolewa, bado ndani ya moyo wako kumekaa dhambi ya Adam, bado inahuzunisha moyo wa Mungu. Tabia gani ambayo umekuwa nayo imekuwa chronic, imekuwa sugu kwa maisha yako? Tabia gani ambayo umekuwa ukiendelea nayo ambayo Mungu haimpendezi hata dakika moja, na bado uachilie hiyo tabia, inahuzunisha moyo wa Mungu na inafanya Yesu alie. Yesu anamwaga machozi. Nasema Mungu akaona. Mungu anaona moyo wa David. David hajamwamini Kristo. Ina maana kuna kitu unapenda zaidi ya Kristo. Yesu anahuzunika, Mungu anahuzunika. Karo vile vile.
Kila siku ikiisha hivi, Yesu anaangalia ile kazi yake. Anaona kazi yangu inastahili. Kwa nini hajamuokoa David na Karo? Yesu anamwaga machozi. Mungu anataka uappreciate ile kazi amekufanyia kupitia Yesu. Mungu anakaa anaangalia venye alimpiga Yesu Kristo, venye aliruhusu ndevu zake zivutwe, venye aliruhusu misumari iwekwe. Na Mungu maandiko anasema yeye ndo alikuwa anampiga Yesu Kristo. Mungu anaona venye alimpiga Yesu Kristo, anaona alama mpaka mbinguni, anaona huyu ni mwana-kondoo aliyechinjwa, anaona alama. Yohana alipomwona Yesu aliona alama za kuchinjwa. Hizi alama zote hazijatosha kukuosha dhambi na kukufungua usimame useme kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nimepata wokovu. Kama haijafikia hapo, Yesu analia. Mungu anahuzunika. Anaangalia kitabu cha uzima, anakiangalia hivi anasikitika. Kwa nini lako aliko hapo? Na Yesu ashamaliza kazi. Kwa nini Mungu aendelee kunionya katika tabia moja, ama wewe ama mimi katika pia tabia moja kila siku kila siku kila siku inamuudhi Yesu Kristo? Kwa nini niwe chombo ambacho kinafanya machozi ya Yesu Kristo yamwagike? Jiite mkutano, jiite mkutano. Wako wazazi wengine ukiwakosea wanamwaga machozi, wanalia mbele za watoto wao. Wanamwaga machozi mbele ya watoto wao. Watoto wao wakija kurekebishika huwa wana hofu kweli sasa. Huwa anajua mzazi wangu nikimudhi analia. Asharekebishika sasa. Sasa hataki kumudhi mzazi wake. Anajua akimudhi tu mzazi atalia. Na hataki tena kuona machozi ya mzazi wake. Ni hivyo tumemliza Mungu, tumemliza Yesu Kristo. Miaka mingi umemliza Yesu Kristo. Sasa Mungu anakuambia tambua unamliza na usitake tena kufanya Yesu Kristo aendelee kulia, kumwaga machozi. Kwa kutubu kweli na kumwamini. Kwa kutubu kweli na kumwamini. Lakini watoto ambao hawajali, atamfanya tu mzazi wake amwage machozi na ataona jambo zito. Asema mzazi wangu yuko hivyo. Ah, nyie hamjui mzazi wangu yuko hivyo, huwa analia tu huyu. Huyu yuko hivyo, mwache alie, atanyamaza. Na wa mtoto huyo. Na wako watoto wao. Watoto wao wako. Juzi tu dadangu mmoja alifanya hivi. Juzi. Sisemi ni bora, lakini kuna hofu ya Mungu. Yafaa kuwe na hofu ya Mungu. Ya Mungu amsaidie. So haya ambayo Mungu anaeleza hapa yafaa ujichunguze na nijichunguze. Kama mimi niko na tabia kama watakatifu, niko na tabia ambayo Mungu haipendi, yafaa nijue inaumiza moyo wa Yesu na inaumiza moyo wa Mungu na inamfanya Mungu alie. Niseme hii tabia haitanifanya nimfanye Yesu Kristo alie. Kwa uwezo wa Mungu niikiri kweli, alafu niachane nayo. Mwenye dhambi uko na kutokuamini, usiendelee kumwaga machozi ya Yesu Kristo na kuumiza moyo wa Mungu. Kiri mbele za Mungu, wachana nayo. Taka tu Mungu akuokoe. Taka tu hilo. Yeah, tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 9. Msomaji unaweza kusoma 1, 2, 3 na 4.
Matendo ya Mitume 9 kuanzia 1. Wakati ule ule Sauli alikuwa bado anazidisha vitisho vya kuua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu. 2. Naye akamwomba kuhani mkuu ampe barua ya kwenda kwenye masinagogi huko Dameski, ili akimkuta mtu yeyote wa njia ile, akiwa mwanamume au mwanamke, aweze kuwafunga na kuwaleta Yerusalemu. 3. Basi katika safari yake Alipokuwa akikaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza
4.
kote kote. 4. Akaanguka chini,
Sauli akaanguka chini,
akasikia sauti ikimwambia,
akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli,
Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
mbona unanitesa? Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Nani anasema haya maneno? Yesu Kristo. Yesu anasema Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Kumbe Yesu anateswa. Sauli alikuwa anateswa Kristo. Yesu anasema Sauli, mbona unanitesa? Kumbe unaweza kuwa duniani wafanya mambo ambayo yanakufurahisha. Sauli alikuwa anafurahi akishika Wakristo akiwatia gerezani, akishika Wakristo akisema wauawe. Yeye alikuwa anafurahi, alikuwa anafurahia Sauli. Lakini mbingu ya tatu, Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, anamwaga machozi, anasema Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Yesu ilibidi aongee kutoka mbinguni. Yesu aliongea. Yesu amwambia Sauli, mbona unanifurahisha? Mbona unanitesa? Huenda wazazi wenu washaambia hivyo. Shakwambia, mbona unautesa moyo wangu we mtoto? We ikifikia hapo, ujue umefikia mahali hatari sana. Aidha wa kimwili ama wa kiroho, aidha wa mamlaka ama aliyekuzidi umri. Yesu anapaza sauti kutoka mbinguni, anamwita Sauli, Sauli. Mungu anamwita Karo, Karo, mbona unanitesa? David, David, mbona unanitesa? Kwa kutokuamini, kwa kutokuamini. Unaitwa nani? Benjamin. Benjamin, Benjamin, mbona unanitesa? Shadrach, Shadrach, mbona unanitesa? Hivyo ndio Mungu anasema. Yafaa usikie hii sauti, usione ni Sauli. Mimi pia niangalie, niweke jina langu hapa, Griffin, Griffin, mbona unanitesa? Nijichunguze. Yesu, ni kwa njia gani nimekuwa nikikutesa na mimi sina habari? Seme kwa hii tabia nikiri mbele za Mungu, niachane nayo, uachane nayo. Kwa tabia gani mwenye dhambi anamtesa Yesu Kristo? 1, kwa kuendelea kuishi maisha ya dhambi. 2, kwa kutotubu, kwa kutogeuka kutoka kwa hiyo dhambi. 3, kwa kutomwamini Yesu Kristo kwamba Yesu ndo ametumwa azioshe dhambi zako zote na kuweke huru. Hii ni kumtesa Yesu Karo. Hii ni kumtesa Yesu Shadrach na Benjamin na David. Mbona unanitesa? Yafaa umuulize Yesu, ni kipi Yesu kinakutesa ili niachane nacho? Wapendwa, Sauli baada ya kupata nuru, baada ya kuendelea kuomba kwa siku tatu hakula kitu, baada ya kufunga, kwa uwezo wa Mungu, Mungu alitumana Ananias na akapokea Roho Mtakatifu na akabatizwa, na Sauli hakurejelea chochote kile ambacho kinamtesa bwanake ambaye ni Yesu Kristo. Sauli akawa anafurahisha moyo wa Yesu Kristo. Sauli akawa Paulo, akawa anafurahisha moyo wa Yesu Kristo mpaka akamchukua Yesu akampeleka mbingu ya tatu na akamwonyesha mambo makuu, kwa sababu kilio cha Yesu kilibadilika, ikawa Sauli, Sauli, unaufurahisha moyo wangu. Mungu anataka hivyo. Hii 2026 iwe hivyo kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu, iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. 2025 imekuwa akaro karo, mbona unanitesa? David, David, mbona unanitesa? Shadrach, Shadrach, Benjamin, Benjamin, mbona unanitesa? Na wengine, mbona unanitesa? Baada ya kuona namtesa Yesu Kristo, nione kipi kinamtesa, kipi kinakutesa bwanangu Yesu Kristo? Ni hii tabia, ni hii kutokuamini, ni hizi dhambi ambazo unaendelea nazo. Nizikiri mbele za Mungu kwa imani, usikiri mbele za Mungu kwa imani na uachane nazo kupitia neno, na uamini ile kazi ambayo Kristo Yesu alikufanyia.
Kwa kuziosha dhambi zako zote kwa damu yake mwenyewe na kubatiza na Roho Mtakatifu. Udhihirishe imani kwa ubatizo wa maji. Alafu anze kumtumikia Yesu Kristo kwa kufunga, kwa kuomba na kwa kusikiza neno na kwa kulihubiri kwa wengine na kazi zingine ambazo Mungu atakupatia kupitia karama zake.
Amen.
Hiyo Yesu sasa anasema, Karo, Karo, unanifurahisha. David, David, unanifurahisha. Iwe hivyo. Huo uwe mzigo. Mungu anataka hivyo. So kama ni kukiri dhambi, zikiri zote. Kama ni kuzitubu kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu, wachana nazo zote. Haitapita siku Mungu atakuokoa. Haitapita masaa Mungu atakuokoa, kwa sababu huu tayari ni mwaka wa kufunguliwa kwa wale waliofungwa.
Amen.
Yeah. Lakini wafungwa wako wapi? Kama hujatambua wewe ni mfungwa kweli, utahitaji kufunguliwa, hautahitaji kufunguliwa. Lakini kitambua mimi ni mfungwa, na muda si mrefu nitakufa niingie jehanamu, na namtesa bwanangu ambaye ni Yesu Kristo. Sitaki tena kumtesa. Nini nafanya nimtese Yesu Kristo? Ni kuiba, wachana nao. Ni kuzini kwa uwezo wa Mungu, wachana nao. Ni ulevi, wachana nao. Wengine hawako hapa, wako wengine wamesafiri, lakini Roho Mtakatifu anasema watu kama wanadhihaki. Inafika mahali Mungu anasema hata hautakaa kwa kusanyiko leo. Moses Patrick wameregelea licha kuwa hawajaokolewa, lakini wamekuwa katika toba. Lakini naamini ambao matunda yao yamekuwa wazi. Wengine nimekutana na Moses, Moses ameregelea, yuko katika toba, hajapeana moyo wake wote kwa Yesu Kristo, anapeana nusu, anajipata ameanguka tena kwa pombe. Watakatifu wamemshuhudia Patrick. So, yafika mahali Mungu anasema sasa usisikie tena. Maanake wasikia alafu endelea na ile hali sana. Mungu anaona kama unakuja kumdhihaki. Anaruhusu tu usiwe katika kusanyiko. Sisemi kila aliye hayuko katika kusanyiko hayuko sawa na Mungu, namaanisha nikiwa niko katika uovu, nisifikirie Mungu ataendelea kukupatia neema. Anakasirika huko juu, ataruhusu usiwe. Na ni neno Mungu amekuwa akilisema. Atakwambia kama unataka dhambi sasa zichague, ogelea kwa dhambi zako na atakupeana. So isifikie hapa. Isifikie hapa. Waweza rejelea Sauli, Sauli mstari wa 4.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 4. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Waweza angalia Luka. Na kabla tufike Luka, angalia kwa undani huu moyo. Yesu amemaliza kazi, Yesu ameshinda, Yesu anaimbiwa, anaimbiwa katika Ufunuo 5 mstari wa 9, Yesu anaimbiwa, anastahili mwana wa Mungu, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa. Yesu anaimbiwa vizuri sana, lakini anaimbiwa, lakini anasema bado anateseka. Yesu anateseka kwa sababu kusanyiko la watakatifu likiteseka, Yesu mbinguni hana amani. Mwenye dhambi ambaye aliyechaguliwa aokolewe akiwa anaishi katika kutokuamini, Yesu hana imani. Unaweza ona unaweza mtesa Yesu, nami vile vile. So usiruhusu, chora laini. Vitu gani vinamtesa Yesu? Hivi wachana navo, weka laini straight kabisa, ili umfurahishe Muumba wako. Unaweza soma Luka 19, Luka 19. Luka 19 tunaweza angalia 14.
Luka Mtakatifu 19 mstari wa 14. Lakini raia wa nchi yake walimchukia, wakapeleka ujumbe na kusema, hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu.
Yeah. Endelea.
15. Hata hivyo alirudi akiwa amekwisha kupokea mamlaka ya ufalme, akawaita wale watumishi wake aliyekuwa amewaachia fedha, ili afahamu ni fedha kiasi gani kila mmoja wao aliyopata kwa kufanya biashara.
Yeah. Weza rejelea mstari wa kwanza tu umesoma 14.
Lakini raia wa nchi yake walimchukia, wakapeleka ujumbe na kusema, hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu.
Yeah. Hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu. Na huyu ambaye ni mfalme wao ambaye ni Yesu Kristo, kuna kazi amewafanyia, kuna talanta amewapatia. Lakini unasema hatutaki huyu awe mfalme wetu. Ni sawa na kufanya hivyo. Yesu amefanya kazi, amekupatia hiyo, amekwambia chukua. Lakini unasema mimi sitaki huyu awe mfalme wangu. Warejea tu katika dhambi zako. Warejea tu katika uasi wako. Yesu anaitwa mfalme. Yesu alipoingia Yerusalemu alitambulika kama mfalme wa Wayahudi. Yesu ako msalabani anajulikana kama mfalme wa Wayahudi. Yesu mbinguni anajulikana kama mfalme wa Wayahudi na mfalme wa wafalme. Sasa ni sawa na kama uamini kazi yake, ni sawa unasema huyu mfalme sitaki awe mfalme, sitaki awe mfalme juu yangu. Umekuwa ukisema hivyo na maisha yako. Umekuwa ukisema hivyo na hatua za maisha ambayo umekuwa ukitembea. Basi tunataka nani awe mfalme? Maana wafalme ni wawili. Kama sitaki Yesu awe mfalme juu ya mawazo yako, juu ya njia zako, juu ya muda wako, juu ya kazi yako, juu ya maisha yako yote, awe mfalme na mimi pia anitawale Yesu Kristo. Kwa kugeuka kutoka kwa kutokuamini, kwa kugeuka kutoka kwa dhambi, kwa kutubia kila kitu ambacho Yesu hakipendi na kuamini kila kitu ambacho Mungu amekufanyia ndani ya Kristo Yesu na kujisalimisha kwa Yesu Kristo awe mfalme juu yako.
Amen.
Wale wote wameokoka kwa uwezo wa Mungu, Yesu ni mfalme juu yao. Wote.
Amen.
Hawasemi kama hawa. Wanasema sisi tunataka huyo mfalme ambaye ni Yesu Kristo atutawale, mfalme wa Wayahudi anitawale maisha yangu, mawazo yangu, kila kitu changu. Lakini mtu ambaye hajaokoka ni sawa anasema sitaki huyu mfalme anitawale. Na mfalme wengine ambaye anaitwa Prince of this world ambaye ni Shetani atakutawala. Atakutawala. Naona. So hii ndio imekuwa ukimwambia Yesu. Na Mungu akimuumba mwanadamu alimwambia Yesu na Roho Mtakatifu, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu. Wajua Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Elewa hii. Roho Mtakatifu alikuwa hapo pia. So Mungu anamwambia pia Roho Mtakatifu ambaye ni uhai ulio ndani ya Mungu, tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Mwanadamu anaumbwa kwa mfano wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ile sehemu ya uhai iliyo ndani ya Mungu, roho ya Mungu. So Mungu anamuumba mwanadamu afanane na roho yake, awe mtakatifu kama vile roho ya Mungu ilivyo takatifu, awe msafi kama vile roho ya Mungu ulivyo msafi. Na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu, Yesu Kristo, roho iliyo ndani ya Mungu.
So mwanadamu akaumbwa kwa mfano Benjamin wa roho iliyo ndani ya Mungu. Ndio Adam alikuwa mtakatifu, mkamilifu na mwenye haki kama Roho Mtakatifu wa Mungu. Alafu Mungu akutawale, Mungu awe mfalme kwa maisha yako. Sasa ukisahau hiyo, utapata mfalme mwingine ambaye ni Ibilisi, Shetani, atakutawala na utafeel comfortable kwa sababu umesahau ile chimbuko, ile umbo ambao Mungu amekuumba nao. Hakukuumba utawaliwe na Shetani. So usiendelee kumdhihaki Mungu, Benjamin. Usiendelee kumdhihaki Mungu. Kuumbwa kwa mfano wa Roho Mtakatifu ni jambo dogo hilo? Hilo si jambo dogo. Kuumbwa kwa mfano wa Mungu, kuumbwa kwa mfano wa Yesu Kristo, hilo si jambo dogo. Hilo ni jambo kama Roho Mtakatifu hajawahi kuwa ndani yangu, hajawahi kuwa ndani yako, ni jambo la kudai mbele za Mungu. Mwambie Mungu, hilo ni ahadi. Uliniumba nifanane na Roho wako Mtakatifu. Uliniumba nifanane na wewe. Uliniumba nifanane na Yesu Kristo. Na niangalie nafanana nani leo. Alafu ikusukume nani ni mfalme wako? Si Ibilisi. Na kama ni Ibilisi, inafaa ikusukume. Karo, ikusukume kweli. Hivyo ndo Mungu anasema. So hii kusema kwamba sitaki kutawaliwa na Yesu Kristo ni venye kila Sabato uko mahali hapa kama mwenye dhambi. Na Yesu anahubiri, anakuambia njoo awe mfalme juu yako. Wanakutokuamini. Wanakutokuamini kila Sabato, kila Sabato, kila Sabato, wengine kila Thursday ama kila Tuesday. Usije na kutokuamini, njoo ukitaka Yesu awe mfalme kwako. Kwa watoto David wameokolewa wakiwa na miaka 7, miaka 8, wafalme ambao Mungu amewainua. Akina Joash akiwa na umri mdogo, miaka hata 8. Ya hata 12, Manase 12, mwingine 18. Tuliangalia Jehoiachin 18. Uko na ngapi? 18. Ya, alikuwa size yako. Manase alikuwa mdogo wako. Wakiwa wadogo. So Mungu anataka atumie hata watoto wadogo, anataka kutumie na wengine, Shadrach, Benjamin, Karo, hata hujachelewa. So tunaweza angalia Luka 19:41.
Luka Mtakatifu 19:41. Alipokaribia Yerusalemu na kuona mji, aliulilia.
Ya Yesu alipokaribia Yerusalemu, alipoona ule mji wa Yerusalemu, Yesu aliulilia. So Yesu aliulilia. Yesu anamwaga machozi, na anapofika Yerusalemu anaona ule mji, anaona ile dhiki watakutana nayo. Yesu anaona watu hawajaniamini. Yesu moyo wake unapata uchungu na maumivu. Yesu anaanza kulia, kwa nini hawajaniamini hawa? Yesu analia, kwa nini? Kwa sababu anaona dhiki ambayo inakuja juu ya Yerusalemu. Yesu anataka afinike Yerusalemu kama vile kuku anavyofinika vifaranga vyake. Lakini Yerusalemu wako mbali. Wanasema hatumtaki mfalme ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yesu inamuumiza moyo kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa kupitia Yesu Kristo, ameumbwa kupitia Roho wa Mungu. Mungu aliumba vyote kupitia Yesu Kristo, kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Roho wake. Alafu anaona sehemu yake ambayo iliumbwa ikiwa inamkataa. Hii inaumiza moyo wa Yesu Kristo. Hii inaumiza moyo wa Yesu. Uzae mtoto alafu akukatae.
Anakuambia namjua babangu. Namjua babangu. Na wewe unajua umembeba, umempeleka akatahiriwa akiwa mdogo, umemsomesha, amekuwa mkubwa kidogo sana, kwambia namjua babangu. Eh? Haya nayasema unafikiri natoka nje. Haya yako nyumbani ambapo mahali tunaishi. Dada yangu mmoja alimwambia hivyo mama. Mimi pia huko nyuma nilikuwa namliza mama kweli, huko nyuma mama mzazi. Kwenye dhambi ilikuwa tujali. Dada yangu mmoja alimwambia hivyo mama. Namjua mamangu. Hata nikashangaa. So weza ona, sisemi hivyo kwa sababu nilikuwa bora, mimi nilikuwa pia mbaya hivyo hivyo kama yeye hata zaidi. Lakini kile kitu kinakufanya utofauti ni Yesu akiwa ndani yako. Na yeye ambaye pia uko mahali hapa, hivyo ndio unamliza Yesu Kristo. Penye mimi nilimliza wazazi wa kimwili, ni penye wewe pia waliza wazazi wa kimwili na hata wazazi wa kiroho. Mbaya zaidi pia alikuwa analiza wazazi wa kiroho. Yesu anafika Yerusalemu, anaulilia ule mji. Anaulilia. Mbona niendelee kuruhusu machozi ya Yesu Kristo yaendelee kutoka? Nani anakuwa sababu ya Yesu kulia? Ni kwa sababu hutaki Yesu Kristo akutawale kwa kutubu dhambi na kumwamini ile kazi amekufanyia. Yesu anaulilia mji wa Yerusalemu. Zarejelea tena 41.
Luka Mtakatifu 19:41. Alipokaribia Yerusalemu na kuona mji, aliulilia. 42 Akisema, laiti ungelijua hata wewe leo yale ambayo yangeleta amani, lakini sasa yamefichika machoni pako.
Ya Yesu analia na Yerusalemu, mungejua kile ambacho kingewaletea amani. So Yesu leo analia kweli, analia kwa sababu gani? Wenye dhambi hawajatambua Yesu ni mfalme wa amani kwa maisha yao. Si amani hapa duniani, lakini amani ya milele. Amani ya milele. Maanake ukifa katika dhambi utakuwa katika dhiki ya milele. Yesu analilia mji wa Yerusalemu, Yesu anakulilia. Karo kuna ziwa la moto. Usipotoka duniani na Yesu Kristo kwa kutubu dhambi na kumwamini na Yesu kuwa mfalme na Bwana wa maisha yako, kwa kukuongoza kwa haki na utakatifu na kwa amri za Mungu, utaingia katika ziwa la moto na utakuwa na amani milele. Na baya zaidi tumeliongea, itakuwa unaona wale watumishi waliokuhubiria, itakuwa unawaona. Hiyo ndio baya zaidi. Kama watakaa kwa utakatifu na wataendelea mpaka mwisho, itakuwa unawaona pale, na itakuwa unakumbuka kila ubiri ambao ulihubiriwa kupitia Roho Mtakatifu, na hiyo ndio itakuwa inakuumiza zaidi, kwa sababu utatambua kumbe ningemsikia Mungu na maneno yake na neno lake, ningekuwa kwa wale ambao wako kule. Na utaona mpaka washirika kwa uwezo wa Mungu ambao ulikuwa nao katika kusanyiko moja la Africa Repent Kenya ama lingine la SDA CK, huko kwengine kote utawaona hao kama walikaa katika kazi ya Yesu Kristo mpaka mwisho walipookoka, basi utawaona. Nayo ndio itakuwa inakuumiza. Itakuwa unafikiria, unaona, unafikiria, maanake dhamira zitakuwa hai. Utakuwa unafikiria, yule ndo alikuwa anashiriki, yule ndo alikuwa anafanya uinjilisti, yule ndo alikuwa anapika chai, kumbe ningetii mimi pia ningekuwa mahali yuko. Alafu unashtuka, unajikuta uko kwa ziwa, unaendelea tena kuchomeka, unasahau kama unachomeka, unaanza kufikiria kitu chengine, unaanza kumwona mamako. Mamako alisikiza akapata toba na akaokolewa, Yesu akawa mfalme kwa maisha yake, Yesu akawa njia kwa maisha yake. Unamwona mamako, mzazi wako, yeye baba mama, unamwona pale ndugu yako ama dadako, unawaona, unakumbuka kumbe ningefuata njia za yule dada, ningefuata njia za mama, ningesikia sauti ya baba, ningesikia sauti ya wachungaji ambao Mungu alikuwa ameweka mbele zako. Kumbe ningesikia, ningekuwa pale. Lakini kwa nini nimepuuzia? Unajuta, kwa nini ulipuuzia? Kwa nini nilipuuzia? Kwa nini nilipuuzia? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Unashtukia, uendelea kuchomeka, waanza kulia tena, uendelea kulia tena, uendelea kulia tena. Kwa nini ukusikia? Sasa kidogo unamwona Yesu mfalme akiwa na malaika zake Unaona alama ya misumari. Unakumbuka, hii ni ile kitabu ilikuwa inasomwa venye Yesu alipigwa. Alafu unasema kwa nini sikuamini? Mawazo yanatoka kidogo kwa ziwa la moto. Wasema kwa nini sikuamini? Ukiendelea kuhukumika, siningeamini, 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 milele unakosa amani. Ndio Yesu anaambia Yerusalemu. Yesu analia kwa sababu anaona kile ambacho Yerusalemu kinakuja. Si hukumu tu ya kimwili, lakini hukumu ya kimwili na hata hukumu za kiroho. Yesu leo amekaa mkono kuume wa kulia wa Mungu. Amekaa mkono kuume wa Mungu. Anaangalia moyo wa Karo. Yesu anasema laiti Karo angejua njia yake ambayo atapata amani, lakini imefichwa. Ndio maana mnakuja hapa, tunakuja hapa sermon baada ya sermon, Jumamosi baada ya Jumamosi, na Jumamosi zote zinafanana ndani ya moyo wako. Hii ni hatari. David, hii ni hatari. Haifai kufanana. Jumamosi ile haifai kufanana na Jumamosi hii. Jumamosi hii haifai kufanana ile Jumamosi ambayo itakuja kwa neema ya Mungu tukifika. Haifai kufanana. Haifai. Haifai. Na kama inafanana basi kuna hatari. Kuna hatari. So Yesu aliulilia mji wa Yerusalemu. Yesu analia. Waweza rejelea tena 41.
Luka Mtakatifu 19:41. Alipokaribia Yerusalemu na kuona mji, aliulilia.
Ya aliulilia. Aliulilia. Naweza angalia pia Mathayo 23:46.
Mathayo Mtakatifu 23:40 na 23.
46.
Luka ama
Okay, ni Luka, acha nifike. Ni Luka, samahani, naamini ni Luka. Acha niangalie. 23. Samahani, ni hapo Mathayo. Acha nifike. Samahani. Andiko tumelisoma Mathayo 27. Sorry. Mathayo 27:46.
Mathayo Mtakatifu 47, Mathayo Mtakatifu 27:46.
Yes, 47. 27:46.
Ilipofika saa 9, Yesu akapaza sauti akalia, Eloi, Eloi, lama sabakthani? Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ya Yesu analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu analia. So tumeona katika Yohana 11:35. Yohana 11:35 Yesu analia. Tumeona katika Luka Yesu analia. Luka 19:41 Yesu analia. Na tunaona katika Mathayo 27:46 Yesu pia analia. So ni asili ya Yesu kulia. Na lazima kuwe na kitu ambacho kinamfanya Yesu alie. Kitu ambacho kinamfanya Yesu alie hapa msalabani ni kwa sababu dhambi zetu zimewekwa kwa Yesu Kristo, na hasira ya Mungu inawaka juu ya Yesu Kristo, na Mungu amemwacha Yesu Kristo.
Dhambi zako zimewekwa kwa Yesu. Mungu ni mtakatifu. Mungu anamwacha Yesu Kristo. Hasira ya Mungu imewaka juu ya Yesu Kristo. Mungu amemwacha Yesu Kristo. Utatu umetawanyika kwa ajili yako. So hili si jambo dogo Yesu akilia pale msalabani. Ni jambo ambalo ni Mungu anakutenga na dhambi. Mungu ananitenga na dhambi. Yafaa nijue hii ndio dhambi ndio ilifanya Yesu alie. Hii ndio dhambi na kutokuamini ndio inafanya Yesu alie. Na sitaki uhusiano na dhambi na kutokuamini na kiovu chochote kile ambacho Roho Mtakatifu ananihukumu nacho, niachane nacho, nisifanye Yesu Kristo alie. Lazaro alipokufa Yesu analia. Yesu akiingia Yerusalemu, Yesu analilia mji wa Yerusalemu kwa sababu hajaona amani. Yesu akiwa msalabani analia kwa ajili dhambi zako na zangu zimewekwa kwake. So Mungu anamwadhibu. Mimi sikuwa mzuri, wewe si mzuri. Mimi ni yule muovu kabisa, mtu ambaye hasikii kabisa. Yafaa pia ujione hivyo. Alafu uje kwa Yesu hivyo. Then Yesu mwenyewe atakubadilisha. Lakini lazima ujue wewe ndio unamliza Yesu Kristo na ukubaliane na hilo. Wewe ndio unafanya Yesu alie na ukubaliane na hiyo. Ili usimlize tena Yesu Kristo, nisimlize tena. Kwa kuzitubu dhambi karo na kumwamini Yesu Kristo. Benjamin. Ni hivyo. Ni hivyo. So Yesu akalia msalabani, Yesu analia. So hakuna mtu ambaye ako na shaka kwamba Yesu alii. Hakuna mtu ambaye anasema Yesu alii. Manake tumeona karibu sehemu tatu na hata ziko zaidi tukizidi kutafuta maandiko. Utaona bado Yesu Kristo analia. Bado Yesu analia. So ya nini uendelee kufanya Yesu aendelee kumwaga machozi na kazi tayari Yesu ashaimaliza? Nilikubaliane ukubaliane, wewe usio yule wa kufanya Yesu alie. Niweke katika moyo wangu kwamba Mungu, kwa mwaka huu sitaki kumfanya Yesu aendelee kumwaga machozi kwa kuamini kile ambacho amekufanyia leo. Na kumbatia kweli. Watakatifu, kugeuka kutoka kwa chochote ambacho Mungu anakuambia si sawa, chachu yoyote hii, usiipatie nafasi. Usiipatie. Sisemi mimi siwezi pata chachu. Naweza pata chachu, niko na chachu, na kila siku Mungu ananitoa hizo chachu. Na akinionyesha hii ni chachu, usiendelee nayo. Sitaki endelee kumliza Yesu Kristo. Na ikiri mbele za Mungu na achana nayo. Ni hivyo. So chochote kile ambacho imekuwa ni tabia ambayo Mungu anakuambia hii sitaki, inamliza Yesu Kristo, iangalie hivyo. Hii inafanya Yesu amwage machozi. Hii ni ya thamani kiasi gani? Na yule aliyenifia msalabani, yule aliyejitoa dhambi zako zote, uchafu wako wote ukaikwa pale, kwa nini nimfanye alie? Nasema Mungu nitie nguvu, hiki sikitaki na sitaki kukiona. Na kwa moyo wako unatubu, unaeka laini na unaondoka. Mimi na wewe tuwe kama Sauli, tulikuwa wabaya, lakini tulipopata nuru ya kwamba tunamtesa Yesu, Mungu akatubadilisha na tukawa Paulo, tukawa ni wale ambao Yesu anasema Sam, Sam, unanifurahisha. Maithia, Maithia, unanifurahisha. Si mtumishi Yesu aseme hivyo. Ya. Si mtumishi aseme, kwa mtumishi anaweza sema kwa kinafiki. Lakini taka Yesu personal. Yesu mwenyewe aseme hivyo, unanifurahisha.
Amen.
Mungu aseme huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mungu ajisifie wewe kwa shetani, ambaye shetani unamuona mpendwa. Lakini si yule ambaye shetani anakuja mbele za Mungu anaambia Mungu, unamwita mtoto wako yule, angalia leo amelala na nani. La, shetani anapenda hiyo, anapenda kumdhihaki Mungu. Alimdhihaki Yesu Kristo. Eti kama wewe ni mwana wa Mungu, shetani anapenda hivyo. Nikubaliane na ukubaliane na Mungu kwamba sitaendelea tena Wa kufanya shetani amdhihaki Mungu, licha kuwa Mungu adhihakiwi. Mwisho wa siku atamchoma. Sitakuwa yule ambaye wa 2025 wa kumfanya Yesu Kristo aendelee kumwaga machozi kwa sababu yangu, lakini kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu na neno lake, ni yule ambaye wa kumfanya Yesu anasema ninapendezwa na fulani na fulani wa fulani. Iwe hivyo. Nayo ni kupitia kuomba kwa watakatifu, kufunga na kusoma neno na kujitoa kutangaza kazi ya Yesu Kristo. Kujitoa kutangaza kazi ya Yesu Kristo. Yeah. Na upendo na kushuka kila saa, kushuka tu kila saa, kushuka tu kila saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu asaidie 2020, tukiingia 2027, wale ambao wamekuwa 2025 wenye dhambi, kwa uwezo wa Mungu na tusaidie kwa rehema na neema zake. Tukiingia tu 2027 hivi, tunaingia kila mmoja akiwa ameokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akiwa ameokoka. Wale ambao wamekuwa hapa sana sana, sisemi wageni hawataingia katikati, lakini wale ambao wamekuwa huku nyuma, wale ambao wamekuwa wakisikiza injili kutoka mwanzo, David, Caro, Shadrach, Benjamin, hiyo chapter kwa uwezo wa Mungu, Mungu ameifunga na iwe hivyo. Hilo ndio jambo linampendeza Yesu Kristo. Tukiangalia Waibrania, kitabu cha Waibrania, Waibrania 6, Waibrania 6:6.
Kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 6. Kisha akaanguka kwa kuwa kwa nafsi zao wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumdhalilisha hadharani.
Yeah. Yaongea kuhusiana na kisha wakianguka, yaongea kuhusiana na watakatifu. Unaweza ianza juu kidogo, unaweza ianza 4, ni sawa.
Waibrania 6 mstari wa 4. Kwa kuwa ni vigumu kuwarejesha tena katika toba wale ambao wakati fulani walishapata nuru, ambao walishaonja kipawa cha mbinguni, ambao wamekwisha kushiriki katika Roho Mtakatifu. 5. Wale ambao wameonja uzuri wa neno la Mungu na nguvu za wakati ujao. 6. Kisha wakaanguka, kwa kuwa kwa nafsi zao wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumdhalilisha hadharani.
Yeah, hiyo sehemu inafaa uiangalie. Wale waliokoka wakirejelea mabaya wanamsulubisha Yesu Kristo. Tumesoma katika Mathayo 27:46 kwamba Yesu msalabani akisulubishwa alilia. Katika Isaia tumekuwa tukiona Mungu akimpiga Yesu Kristo, Isaia 53 4, 5, 6, 10, Mungu anampiga Yesu Kristo. Katika Warumi 8 mstari wa 3, Mungu alipiga dhambi zetu kwa mwili wa Yesu Kristo. So Mungu amekuwa akimpiga Yesu Kristo, akimpiga Yesu Kristo. Ile tokeo la msalabani, tokeo la kusulubiwa kwa Yesu Kristo halikuwa zuri kwa nafsi ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa analia hata akiwa Getsemane. Yesu akiomba, jasho lake lilikuwa linageuka kuwa damu, machozi ya Yesu Kristo alikuwa yanatoka. Yesu alikuwa anamwambia Mungu, Mungu, ikiwezekana hiki kikombe niondolee, kikombe cha kufa, kikombe cha kusulubiwa, kikombe cha aibu. Yesu alikuwa anamwambia Mungu, ikiwezekana hichi kikombe niondolee, kikombe ambacho dhambi zako zimejazwa hapo ndani, uzinzi wangu na wako umejazwa hapo ndani, chuki yako imewekwa kwa kikombe. Mungu anamwambia Yesu, kunywa hiki kikombe kwa kupitia kufa na kufufuka na kufa, kuzikwa na kufufuka.
Kikombe ambacho kimejazwa ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu ambayo inaenda kuwaka juu ya Yesu Kristo. Tokeo la kusulubiwa halikuwa la kupendeza. Yesu alikuwa acheki akibeba msalaba. David Karo alikuwa acheki. Yesu alikuwa analia. So Yesu hapendi tena kuregeshwa msalabani afresh. Hapendi. So mtakatifu akiwa anaregelea maasi yake, pengine chuki, hasira, pengine kiburi, pengine faraka, ubinafsi kwa hali yoyote ile, chochote kile ambacho anakifanya ambacho hakimpendezi Mungu, ni sawa na anachukua Yesu na mweka pale msalabani, na muonyesha Yesu yale aliyaonja. Nafaa nione hivyo, namregesha Yesu msalabani. Watakatifu kwa watakatifu. Ya kwa mwenye dhambi pia waweza sema hili linakaaje? Kwa mwenye dhambi pia linakaa. Mwenye dhambi ndio sababu ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Mwenye dhambi ndio amefanya Yesu asulubiwe. Karo, wewe ndio umefanya Yesu asulubiwe. David, wewe ndio umefanya Yesu asulubiwe. Benjamin, ni wewe umefanya damu ya Yesu imwagike chini. Na Yesu anasema tokeo hilo lilikuwa la uchungu, lilikuwa la kulia. Na sasa mwenye dhambi akiwa ameonyeshwa dhambi zake, alafu aregelee katika dhambi zake, anamregesha tena Yesu msalabani, hata kama hajaumbwa hapo ndani yake. Kile ulichokisikia kilikuwa kwa Yesu kikamsulubisha, alafu unaregelea tena kile kile ambacho ilifanya Yesu Kristo asulubiwe, ni sawa unamregesha tena msalabani. Mbona uendelee kumliza Yesu Kristo, ambao baadhi yetu tumekuwa hivyo? Wengine wameregelea pombe, ni sawa na kumsulubisha Yesu tena. Ndio maana Mungu anakuwa na hasira tena. Mungu anataka ukijiachilia, ujiachilie full, kama full. Ile siku ulianza toba, weka alama. Hapa ndio nilitambua hii dhambi, weka alama. Alafu angalie mpaka sasa hii umeiacha. Kama unaendelea nayo inamaanisha uko serious na unamrudisha Yesu msalabani kila siku. Yesu anakuambia usinirudishe msalabani, nimekaa mkono wa kuume wa Mungu, niache nipumzike. Naona rejelea yale yale. Kutokuamini ni kumweka Yesu msalabani. Yesu anasema amini. Mungu anasema amekupenda, akamtoa Yesu, akamtoa Yesu na akamtoa mimi ni muamini nipate uzima wa milele. Halafu leo naja siamini. Basi namrudisha Yesu msalabani tena. Yesu analia tena. Kile kilio Yesu alilia, Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha? Waseme hiki kilio kinapendeza. Yesu sulie tena kwa kurejelea dhambi. Haifai endelee hivyo. Inafaa uhukumike, uhuzunike kwamba nilifanya Yesu aliye mara moja na sitaki tena kufanya Yesu ahuzunike. Mimi vile vile na wewe vile vile. Kwa kutubu dhambi kweli, kutubu dhambi zote na kuamini ile kazi Mungu amekufanyia na kuwa na ujasiri. David, kaa, kuwa na ujasiri ile kazi Mungu amekufanyia. So kumsulubisha Yesu afresh, hiyo ni kitu kibaya sana. Kibaya sana. So kila Jumamosi tukija hapa kwa uwezo wa Mungu, ukitoka huu mlango na kutokuamini, arudi Jumamosi nyingine, Sabato nyingine, watoka kwa huu mlango tena kutokuamini, wamsulubisha Yesu kila siku. Yaani wakati kila wakati waja kwa neno kama mwenye dhambi zaidi, waja kwa neno, ushapata toba. Mungu anakuvuta kwa Yesu Kristo, akupatie imani muamini Yesu. Iko unatoka hapo na kutokuamini tena, ina maana ukirudi tena wamsulubisha Yesu Kristo, wamfanya Yesu aliye. Na hakuna kigumu. Yeye amefanya wewe utubu uamini. Karo, ugumu uko wapi? Yesu anasema hata kama imefichwa, mlilie basi Mungu akufungue. Sauli alipogongwa na nuru, ile nuru ilimgonga na ikampofusha. Ilimpofusha. Na alipokuwa anamlilia Mungu, anamlilia Mungu, Mungu aliangusha scales kutoka mbinguni. Magamba magamba aliangusha kutoka mbinguni aje yaponye macho yake.
Na akampatia Roho Mtakatifu, akambatiza na Roho Mtakatifu. Lakini alipata kichapo. Yesu ako na njia nyingi. Ikiwa uko na kutokuamini na unaendelea kumuudhi, anaweza sema naja kwako kama simba. Na akaja tu kama simba, ukaogopa, ukashtuka, ukawa na pressure. Licha kuwa akakuokoa, lakini bado uko na pressure. Lakini unapomlilia Mungu hata katika kutokuamini, anakuponya hiyo pressure pia. So nisingoje anitoke kama mwangaza mkubwa uniathiri, alafu niwe nalia, ama anitandike, alafu naja kuokoka nikiwa nimetandikwa. Naanza kuomba Mungu niponye huku ulikonitandika Benjamin. Ya hii inafanyika. Sasa hii uko mzima. Sasa hii ndio afaa muamini Mungu. Maanake kama utatoka hapo bila kumwamini Mungu na Yesu Kristo, uregee katika dhambi zako, mfano upate ugonjwa. Alafu uje kuokoka lakini bado uko na ugonjwa. Muda hukumwamini wakati ulikuwa na afya. Ndio vile vile kama Sauli alipigwa na nuru. Yesu alikuwa na uwezo wa kuziba nuru yake imstiri macho yake. Lakini kwa sababu ya uovu alikuwa anaufanya, ni muovu wa waovu, Yesu akaja na hiyo nuru, macho yake yakapigwa. Usingoje akupige. Wamtesa, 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 wamtesa. Alafu anasema acha nikamuokoe, lakini ile njia anayokuja nayo itakuathiri. So hauna nafasi tena, umemtesa Yesu ya kutosha, Karo. Umemtesa Yesu ya kutosha, Benjamin. Mimi na wewe tumemtesa Yesu ya kutosha, David. Tangu we form 4 umekuwa ukihubiriwa. Sasa umemaliza, bado unaendelea. Change iko wapi? Shida iko wapi? Ngumu iko wapi? Haujampatia Mungu moyo wako wote. Ukimpatia Mungu moyo wako wote, jua litazama, utaokoka. Mungu anasema wanaomtafuta kwa bidii watampata. So Mungu yuko tayari na hilo neno, aangalie. Elewa Karo, Mungu yuko tayari aangalie nani ananitafuta kwa bidii ili neno lake lisiende bure. Kwa sababu kama kuna mtu anamtafuta kwa bidii na mpati Mungu, basi Mungu atahukumiwa. Sasa Mungu yuko macho, aangalie nani anayemtafuta kwa bidii na atanipata. Na hakuna hata mmoja ambaye anamtafuta Mungu kwa bidii amemkosa Mungu. Wote waliomtafuta Mungu kwa bidii ya neno na kujiweka chini wamempata Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na si mwongo kwa ahadi yake. So kama mtu hajampata Mungu, inamaanisha kwa uwezo wa neno hamtafuti Mungu kwa bidii. Kuna mambo mengine ya muhimu zaidi ya Mungu. So hayo Mungu anataka utubu. Maanake anamliza Yesu Kristo. Mwizi msalabani alimtafuta Yesu Kristo kwa bidii. Akamwambia Yesu, nikumbuke, nikumbuke Yesu, nikumbuke. Analia katika moyo, akiona hana tumaini ila kuingia tu jehanamu. Yesu ndio last hope yake. Na anajua muda si mrefu atakufa. Atakuja avunjwe miguu na atakufa. Aambie Yesu, nikumbuke utakapoingia kwa ufalme wako.
Mathayo 7:7 nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ya sawa sawa hiyo. Sawa sawa, hilo ni andiko pia. Ukipata muda unaweza liangalia. Ukipata muda utaweza liangalia. So, ni ujiulize, umemtafuta, unamtafuta huyu Mungu kwa bidii. Alafu angalie wewe ndio uko na shida, wewe ndio unamfanyia Yesu Kristo aliye. Jiangalie, unamtafuta huyu Mungu kweli kwa bidii. Utaona Karo, utaona kweli hujamtafuta kwa bidii, kwa sababu ingekuwa unamtafuta kwa bidii, Mungu anasema ingekuwa umempata. Bidii haitokani na bidii ya mwili. Anakuambia kwa kitabu ambacho kimesomwa Mathayo 7:7, kibisha atafungua, kimuita ataitika, Ukimtafuta utampata. Na kuna baadhi ya maandiko anasema those who seek him diligently, kwa bidii, wale wanaomtafuta kwa bidii anawapatia riwada, anajitokeza kwao. Basi inamaanisha hamjakuwa watu wa kumtafuta kwa bidii. So zidi kusoma, zidi kuomba, zidi kujipeana. Nisije nikawa ni yule tunamsulubisha Yesu namfanya aliye. Naweza angalia Ufunuo 1, Ufunuo 1 mstari wake ni wa 12.
Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 12. Ndipo nikageuka ili nione ni sauti ya nani iliyokuwa ikisema nami. Nami nilipogeuka nikaona vinara saba vya taa, vinara vya taa vya dhahabu. 13. Katikati ya vile vinara vya taa nikamwona mtu kama mwana wa Adamu, amevaa joho refu na mkanda wa dhahabu umefungwa kifuani mwake.
Endelea.
14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, nayo macho yake yalikuwa kama mwali wa moto.
Ya macho yake ambayo ni macho ya Yesu Kristo alikuwa kama miale ya moto. Hivi vinara ni kanisa, ni makanisa saba, hivi vinara saba. Na Yohana alimuona Yesu Kristo akiwa katikati ya hivyo vinara saba ambao ni makanisa saba. Lakini nasema aliona kitu ambacho anaona ni bora atuelezee sisi, akuelezee wewe David. Macho ya Yesu Kristo alikuwa kama miale ya moto. Ukiangalia moto, sawa, ukiwa unaangalia, ikiwa moto umewashwa mkubwa, mtu akiwa anaangalia moto alafu uangalie macho yake, watu wawili, mmoja wewe anaangalia moto direct, alafu wewe uangalie macho yake, ndio utaona kile anamaanisha hata zaidi. Mtu akiwa anaangalia moto, ukiangalia macho yake, huyu anaitwa si mtoto wa macho, hii people, mtoto wa macho, utaona imechange color. Kama ni black, utaona iko rangi ya moto. Moto kama uko yellow mfano na bluish, utaona imechange. So Yesu alikuwa angalii moto, alafu ile reflection Yohana iangalie kwa macho ya Yesu. Yesu mwenyewe macho yake yalikuwa kama hiyo miale ya moto. Miale ya moto inamaanisha Yesu ako na hasira. Yesu anataka watu watubu, kwa sababu Yesu alikuwa anataka haya makanisa yatubu, kwa sababu mengi yalikuwa yameanguka, yamesahau upendo wa Yesu Kristo, yameishi maisha machafu, yamekuwa si moto si baridi, yameregelea maasi. Macho yake yalikuwa hivyo. So Yesu akiwa analia, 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 inafika mahali Yesu anakasirika, macho yake yanabadilika, sura yake inabadilika kwako wewe, alafu hasira yake inawaka. Tayari anakupatia onyo la mwisho, ananipatia onyo la mwisho, anasema huyu asipotubu sahihi kwa mwaka huu nitachukua pumzi yangu. Hivyo ndio Yesu anasema. Ndio alikuwa anaambia makanisa, ananiambia hili kanisa lisipotubu nitaondoa kinara cha taa, nitakiondoa, na hakuna mtu atamuuliza Yesu maswali. Yesu anambia kuweni na bidii na mtubu. Yesu ataondoa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu, ni uhai wa Mungu, na kuna pumzi ya nafsi. Lakini roho Mungu anafananishwa pia na upepo, upepo, upepo. Haina tofauti Mungu akichukua hiyo pumzi yake.
Hiyo ambayo inafanya uishi kwa nafsi. Bado unaweza kuconnect tu, uweza reflect. Ili kanisa linambao litatolewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia anafananishwa na pumzi, moto, njiwa. Na ujilete sasa huna Roho Mtakatifu lakini uko na pumzi ya Mungu. Mungu anaweza ichukua. Yesu anaweza ichukua kama vile anasema ili kanisa lisipotubu. Wewe usipotubu David, Mungu atachukua pumzi yako. Karo hivyo hivyo. So nisiendelee kumliza nifikirie kila kitu itakuwa sawa. Tabia yako ni mbovu, yangu ni mbovu kama watakatifu. Waendelea tu na hii tabia. Wasema watumishi hawezi kunichapa. Waendelea tu. Lakini Mungu anaweza kuchapa. Ama mimi ama wewe. Sio yafaa tuangalie, yafaa uangalie. Nisiwe sababu ambayo Yesu akitembea katika kusanyiko ama akikutembelea, Yesu anakutembelea macho yake akiwa anawaka moto. Saa mimi, nani, Peter. Tabia gani Peter ambayo uko nayo ambayo imechukua miaka miaka miaka? Tabia gani mimi niko nayo ambayo inachukua miaka ambayo unaniambia tafadhali geuka kutoka kwa hili? Inaenda tu, inaenda, inaenda. Kuna characters ambazo hazifai ziwe. Nijue Yesu macho yake yako na moto na hakupangii mema. Ukiwa hivyo leo, hakupangii mema. Kama utatubu, anasema atakupeana kwa dhambi zako. So kuna hasira kwa moyo wa Mungu. Hii kitabu tutasoma kwa lugha ya Kimombo. Hii kitabu tutasoma kwa lugha ya Kimombo, Zaburi. Tutasoma pia na Kiswahili, lakini ningependa kwanza nisome pia na King James. Tunaweza kusoma na Kiswahili Sam. Ni kusanyiko la wenye dhambi na watakatifu. So Ann pia unaweza kusoma, ni uinjilisti. Unaweza soma ya Kizungu Ann, King James. Sam unaweza soma ya Kiswahili. Zaburi 5:5.
Psalms 5 verse 5. The foolish shall not stand in thy sight, thou hatest all workers of iniquity.
Ya Kiswahili inasemaje Sam?
Zaburi 5 mstari wa 5. Wenye kiburi hawawezi kusimama mbele yako, unawachukia wote watendao mabaya.
Ya hizo naona zimeenda sawa. Mungu anawachukia wote ambao wanatenda mabaya. Mungu anawachukia. Mungu anasema anawachukia watu wote ambao wanatenda mabaya. Sawa sawa. Kwa nini anawachukia? Ya sababu ni nyingi. Mungu ni mtakatifu na ndani yake hapendi dhambi. Sababu nyingine wanamchukia ni kwamba wanaumiza moyo wake. Wanaumiza moyo wake. Tumesoma kwa Mwanzo 6 mstari wa 5 na 6. Mungu akaona wanadamu wanaishi maisha maovu. Kila mwelekeo na kusudi la mioyo yao ni miovu. Mungu akahuzunika moyo. So wenye dhambi wanafanya moyo wa Mungu ujae masikitiko. So Mungu anawachukia. Mtu ambaye anaweka masikitiko kwa moyo wako, huo unamchukia.
Sawa mwalimu. Mwalimu hapo uko sawa.
Waona? So hivyo ndio Mungu anasema. Mtu ambaye anaweka masikitiko kwa moyo wa Mungu, Mungu anasema anamchukia. So yafaa uone, yafaa nione jinsi Mungu amekuwa akinichukia kama nimekuwa nikiishi katika uovu. Kama umekuwa ukiishi katika uovu, Mungu anataka uone live, uone na nione kwamba kuna chuki ya kikamilifu, kwa sababu mimi najaza huzuni katika moyo wa Mungu. Umekuwa katika uovu wa kutokuamini. Kutokuamini ni uovu mkubwa sana sana, ya kutokuamini. Kama kutokuamini inaumiza moyo wa Mungu na Yesu Kristo. Yesu analia. Mungu anamwangalia Yesu, anaona mwanae amekaa mkono wa kuume, analia. Yesu anasema, Karo ananitesa, Karo ananitesa. Mungu ni baba, anamwangalia mwanae, anaona mwanae analia maumivu, anateseka, anateseka. Mungu anasema, nawachukia wale ambao wanamtesa mwanangu ambaye ni Yesu Kristo. Mungu anasema nawachukia wale wanamtesa mwanae. Mungu hawezi kupenda akiona Yesu analia kwa sababu yako.
Mungu hawezi nipenda akiona Yesu analia kwa sababu yangu. Yule ambaye anafanya Yesu alie, Mungu atamchukia. Baba wengine wana watoto wao wa kike, wao wanawapenda sana. Shaona sana hii. Alafu watoto wao wanaolewa. Yule baba anamwambia yule bwana ambaye anamuoa, anamwambia ukimpiga kwa ulimwengu, ukimpiga utanijua mimi nani. Na inakuwa hivyo, na baba anamaanisha. Anakwambia mtoto wangu nakupatia, na baba hata haoni aibu. Wakiwa na wana watu wanacheka, watu wanacheka, unaona baba anachukua microphone. Anasema unamuoa sawa, nimekupatia mtoto wangu, mmependana, lakini nina masharti. Ile siku utamgusa, aje nyumbani umempiga, nakwambia utanijua mimi nani. Na
Sonko.
Sonko alisema hivi. Waelewa?
Sonko alienda kwa huyo kijana amemuoa msichana.
Okay, Sonko alienda kwa kijana amemwoa msichana wake, alikuwa amempiga mtoto wake. Akaweka kamera. Akamsomea ya baba kwa mtoto wa kike na pia mama kwa mtoto wa kiume. Huwa kuna upendo mwingine ambao hauelezeki. So ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. So Mungu anapomwona Yesu Kristo, anaona analia, anaona anateswa. Mungu anataka kuona ni kipi kinamtesa Yesu. Anaona kumbe ni David duniani kwa kutokuamini. Kumbe ni Karo duniani kwa kutokuamini. Yesu analia, anateseka, anateseka, wanitesa, wanitesa. Mungu anamwangalia Yesu, alafu anamwangalia Karo. Mungu akuangalia na jicho zuri mpaka ile siku utatubu kila kitu kwa uwezo wa Mungu. Na tayari matunda ya toba yameonekana, mpaka ile siku utaamini. Yesu aanze kufurahi, Mungu aone Yesu anafurahi kwa ajili yako, na Mungu abadilishe moyo wake na tabasamu yake kwako. Inaenda hivyo. Sio uone kile ambacho kinaendelea mbinguni kwa kutokuamini. Yesu anateseka katika moyo kwa ile kazi amefanya. Yesu analia. Na kumregesha Yesu msalabani ni umesikia neno la toba na umerejelea dhambi zile zile ambazo Mungu alikuwa amekupatia toba. Yaani angalie na uangalie, Mungu anasema nawachukia wanaofanya uovu. So tunaweza soma Zaburi pia 7 ya King James alafu na ya Kiswahili. Zaburi 7 mstari wa 11
Psalm 7 verse 11. God judgeth the righteous, and God is angry with the wicked every day. God judgeth the righteous, and God is angry with the wicked every day.
ya Kiswahili. Asante.
Zaburi 7:11. Mungu ni mwamuzi mwenye haki. Mungu aghadhibikaye kila siku.
Ya hapo kuna neno Mungu aghadhibikiaye kila siku, inafaa iwe Mungu aghadhibikiaye ni sawa pia akasirikiaye kwa ajili ya mtu muovu. Unaona hilo neno mtu muovu kila siku. Naweza rejelea kimombo. Asante kwa Kiswahili, asante kwa kimombo. Naweza rejelea kimombo tena.
Psalm 7 verse 11. God judgeth the righteous, and God is angry with the wicked every day.
Mungu wa hukumu wenye haki. Mungu wa hukumu wenye haki. Mungu ako na ghadhabu. Mungu ako na hasira na mtu muovu kila siku. So kila siku, kila siku Mungu yuko na hasira na wewe, Mungu yuko na hasira na mimi. Tukiwa tunaishi maisha maovu na tukiwa hatujampokea Yesu Kristo kila siku. Kwa sababu unamfanya Yesu analia. Mungu anaona Yesu analia. Mungu anakuangalia wewe. Ni nani anamfanya mwanangu anahuzunika na anateseka kwa moyo? Mungu anasema ni huyu. Mungu anasema namchukia huyo mtu kila siku. Kila siku Mungu anakuchukia kwa sababu ya dhambi ya kutokuamini. Kila siku anakuchukia, every day. Kila Sabato Mungu anakuchukia kama hujamwamini Yesu Kristo.
Kama hujatubu dhambi, kila sabato unafanya Yesu alie, unamregesha Yesu msalabani, unahuzunisha moyo wa Mungu. Mungu anasema nawachukia wanaotenda maovu ya kutokuamini na kutotubu. Mungu anasema nawachukia, na Mungu anasema ana hasira nao kila siku. So ona wewe unayemfanya Yesu alie kwa kutotubu kwa ukamilifu na kutokuamini, Mungu anasema nakuchukia. Na anasema hasira yake iko juu yako, wrath, hasira, akiwa anakuchukia kwa sababu unafanya moyo wake uumie kwa kutokuamini na kuendelea kuishi maisha maovu, na unafanya mwanaye Yesu Kristo aliye, Yesu akalia machozi, analia. Alafu Mungu anasema huyu basi yuko chini ya hasira. Hasira ya Mungu inawaka, chini ya hasira yake inawaka juu yako, kwa sababu wana unafanya Yesu alie tu. Yesu anasema Sauli, Sauli, David, David, unanitesa kwa kutokuamini. Kwa ile kazi amefanya yote hujaiamini mpaka leo na unaendelea maisha yako. Yesu anaumia, anasema unanitesa, unautesa moyo wa Mungu, umejaza masikitiko kwa kutokuamini karo. Mungu anasema namchukia. Kwa nini? Kwa kutokuamini. Mungu anasema namchukia. Kwa nini? Kwa kutokuona ile kazi yote Mungu amefanya kwa sababu yako na bado hujaipokea. Mungu anasema namchukia mtu muovu kila siku.
12 nasema mtu asiporegea atauona upanga wake.
Mtu asipotubu atauona upanga wake.
Mtu asiporegea
Mtu asiporegea
ataunoa upanga wake.
Mungu ataunoa. Mungu ako na upanga, anasema anaunoa, anaunoa, anaunoa.
Ameupinda uta wake
Ametoa uta
na kuuweka tayari.
Ako na uta, ametoa upinde, mshale, alafu ameuvuta kabisa, hivyo ndo ameweka tayari. Anakwambia uko tayari, kama utarudi ataregesha mshale wake. Kama hautarudi kwa kutubu dhambi na kuregea kwa imani, uoshe utakaso uokoke, Mungu anasema atauachilia, na kiuachilia ni jehanamu. So inafaa uone hiyo kwa kiroho kwamba Mungu amekunyoreshea mshale wake, anakuambia tubu na mshale uko pale, anakuambia amini kazi ya Yesu Kristo uokoke, na amekunyoreshea mshale. David, unakuja unasikia mahubiri, unasikia mahubiri, hali yako ya kiroho bado iko pale pale. Mungu amenyorosha, anakuambia kama utamwamini Yesu Kristo utauachilia. Watu wengi ni rahisi sana Masai aje hapa ama sana sana waizi wakikufuata, waizi kama watano hivi ama wanane ama 10 wamekuzunguka na wewe hauna silaha yoyote, uko peke yako, wamekuinulia mapanga kwa kichwa chako hivi, wanakuambia haraka, kila kitu uko nacho kiweke chini. Bado utashindana nao, utashindana nao ndio bingwa. Wamekushika, wameinua mapanga hivi na wako serious, wanakuambia toa simu na chochote uko nacho. Ukishindana wanafanya nini? Wanakukata, wanakukata na watakukata na wataichukua mwisho wa siku. So ni hivyo hivyo na mwenye dhambi, mwenye dhambi ambaye hajaokoka na anasikia neno na anasikia neno na anarudi katika kutokuamini kwake, Mungu anasema amemnyooshea, amechukua uta alafu amenyoosha mshale, ameushikilia, anakwambia tubu, muamini Yesu ama nitaachilia. Ukiwa na simu utaiachilia hapo, hautataka majeraha. Utaambia ni simu chukueni. Okay, niko na fedha hapa, chukueni, nimetoa kila kitu. Alafu kwa uwezo na rehema za Mungu, Mungu atasaidia, atakulinda. Alafu atachukua, atakwambia siku nyingine usinunue simu ndogo, ama beba fedha nyingi siku nyingine, alafu akuache. Wengine wanadharau kama ni simu ambayo ni mulika mwizi, wanakugonga kidogo. Kwa nini uko na mulika mwizi wewe? Wanakugonga kidogo. No, so unapata jeraha la kwa nini ukununua touch.
Hao ni wengine, lakini naongea kuhusiana na hiyo hali. Ukiona penye Mungu anamaanisha, Mungu anamaanisha jehanamu kwako kama utatubu muamini Yesu Kristo. Karo. Hivyo ndio Mungu anamaanisha. Mpatie Yesu Kristo maisha yako na akufungue. Akufungue.
Amen.
Yeah. Ukiwa tunaelekea kumaliza, naweza soma Yeremia 52 mstari wa 31. Hili ni neno la kufunguliwa. Hili ni neno la kufunguliwa. Asante.
Yeremia 52:31. Katika mwaka wa 37 tangu Yoakini mfalme wa Yuda apelekwe uhamisho, mwaka ambao Evil-Merodaki alifanyika mfalme wa Babeli, akamwacha huru Yoakini mfalme wa Yuda na kumfungua kutoka gerezani katika siku ya 25 ya mwezi wa 12.
Yeah, hivyo ndio Mungu anasema. So Mungu alimfungua mmojawapo ambao tumeangalia katika mafundisho Yehoyachini. Yehoyachini. Ukiangalia vizuri ilikuwa ni mwaka wa kwanza wa yule mfalme. Elewa, elewa hapa. Ilikuwa mwezi wa 12, mwezi karo wa 12 ambao tumetoka huko David. Tumetoka tu mwezi wa 12. Lakini Mungu anasema ilikuwa mwaka wa kwanza wa utawala wa yule mfalme. Waelewa?
Evil Merodaki.
Evil Merodaki. Evil Merodaki kutawala ilikuwa mwaka wake wa kwanza. Ilikuwa mwaka wake wa kwanza yeye kutawala. Lakini mwezi ulikuwa wa 12. Inamaanisha bado kuna neema inatufuata katika mwezi wa 12. Tumeangalia neema yote. Inamaanisha bado kuna neema katika mwaka wa kwanza, bado kuna neema.
Amen.
Bado kuna neema katika mwaka wa kwanza. Manake huyu mfalme alizungumziwa kwamba imefika sasa wakati wa kumfungua Yehoyakim mfalme wa Yuda. Alizungumziwa kwa mwaka wake wa kwanza. Tukitoka tu mwezi wa 12 tuko na mwezi wa kwanza ambao ni Januari wa mwaka. Bado kuna neema, bado kuna neema mimi naiona kwa uwezo wa Mungu. Bado kuna neema, weza relate, weza reflect. Mwaka wake wa kwanza anasema huyo mfalme wa Yuda afunguliwe.
Amen. Amen.
Weka katika laini yako Benjamin, weka katika laini yako. Huu mwaka ambao umeuanza uwe wa kwanza kwa maisha yako ya wewe kufunguliwa kutoka kwa dhambi, kutoka kwa kifungo chochote. Uwe mwaka wako wa kwanza kufunguliwa. 2026 uwe mwaka wako wa kwanza.
Amen.
Amen.
Wakati utaandika chini 2026 ndio mwaka wa kwanza nilifunguliwa, kama vile ulikuwa mwaka wa kwanza kwa
Evil Merodaki.
Evil Merodaki. Nijiweke kwa hicho kiatu cha huyu mfalme Evil Merodaki, nijiweke kwa huyu mfalme wa Babeli Evil Merodaki. Yeye kwa mwaka wake wa kwanza. Na wewe useme kwa uwezo wa Mungu na kwa neno hili kwamba Mungu, kwa uwezo wa neno lako, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu, nakiri wovu wangu wote kwa uwezo wako Mungu, nageuka kutoka kwa haya. Mungu, acha huu uwe mwaka wangu wa kwanza wa kutoka kwa gereza ambao ni Jehanamu. Yesu azaliwe.
Amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu karo.
Mwenye nguvu David, mwenye nguvu ni amepata ufunuo kwa huyu mfalme Evil Merodeki kwa kimombo, na anaona huu ulikuwa mwaka wake wa kwanza wa kumfungua mfalme wa Yuda. Na nasema Mungu, kwa uwezo wako na kwa neno lako, wacha uwe mwaka wangu wa kwanza kwa kufunguliwa kutoka kwa dhambi na kuto kumliza Yesu Kristo na kuto kuumiza moyo wako.
Amen.
Amen.
Ni maandiko tu yanakupa nguvu na uwezo. Hii ni pumzi ya Mungu. Mungu anajua pumzi yake inapotumika. Neno ni Yesu Kristo. Tumia hii ahadi.
Amen.
Mungu alimfungua Yohana. Kabla Yohana, tunaweza angalia Luka 4. Luka 4 anza 17 tafadhali.
Luka Takatifu 4:17. Luka Mtakatifu 17, Biblia inasema hivi: naye akapewa kitabu cha nabii Isaia,
Yesu akapewa kitabu cha nabii Isaia.
akakifungua na kukuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Yes, mpaka hapo tafadhali. Rejelea tena.
Alipokifungua na kukuta mahali palipoandikwa,
Yesu akafungua kile kitabu. Sikiza. Kwa kitabu cha Isaia zilikuwa kama scroll, zilikuwa hazijaunganishwa. Ni Isaia yote. Sawa sawa, ni Isaia yote. So akapewa ya Isaia yote. Isaia inaanza chapter 1. Inaenda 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 inaenda. Lakini Yesu akawa fikini. Akaenda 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 akafika chapter 7 verse 14. Bikira atapokea mimba, atamzaa mwana, jina lako atamwita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hapo tayari ishakuwa fulfilled. Anapita hapo. Anafungua peji. Elewa tafadhali, anafungua hizi peji. Anafungua peji mpaka anakuja kwa page 61 verse 1.
Amen.
Anatulia hapo. Kwa nini Yesu anapoa kitabu chote cha Isaia anaenda mpaka 61 alafu anaanza kusoma mstari wa kwanza?
Amen.
Ni kwa sababu wanadamu wote wakizaliwa wako katika gereza, kama vile Yehoyakim alipoasi, wanadamu wote wanaingia gerezani. So mimi na wewe tuko katika gereza la dhambi. Yesu anafungua, anaonyesha ni wakati gani. Ni wakati wa kwamba nyinyi na sisi tuko gerezani. Wayahudi ambao mko gerezani, Mungu ametuma yule ambaye anafaa akufungue kutoka kwa gereza hilo, mwaka huo na wakati umetimia, saa hiyo.
Amen.
Ilikuwa ni hivyo Yesu alikuwa anamaanisha. Ni sawa na mtu akwambie na mwana tumbo, niombee, mtumishi niombee. Mungu akupe andiko kwa mapigo yake umepo. Alafu uende kwa kile kitabu. Huwa ni kwa nini unamfungulia kile kitabu? Alafu msome kwa mapigo ya Yesu umepona. Wewe unataka umhakikishie sawa kwamba huo ugonjwa wake wakati huo na saa hiyo amepata kufanya nini? Amepata kupona na apone kwa hilo neno. Wewe unafungua kile kitabu na madhumuni ya kumuonyesha kwamba umepona na saa hii pokea uponyaji. Wewe unamwambia hapo hapo. Ndio maana Yesu alipokuwa kitabu cha Isaia aliona ulimwengu wote umefungwa. Na akaona anataka ulimwengu ujue umefungwa, na saa hiyo ambao anasoma ndio muda wa kufunguliwa kwao. So ukisoma hili andiko mwenye dhambi, lisome kujua Yesu analisoma akijua sasa ndio wakati wa wewe kufunguliwa.
Na kikisomwa ni Yesu anasoma. Na niamini vile Yesu anasoma anataka kunifungua, na naamini amenifungua. Na unafunguliwa kwa imani kutoka gereza la dhambi ambao ni gereza la Jehanamu. Ndio maana Yesu aliendapo kwa Isaia ni mwaka wa kufunguliwa.
Amen. Amen.
Unaweza isoma vizuri?
Luka Mtakatifu 4 mstari wa 17. Naye akapewa kitabu cha nabii Isaia, naye akapewa kitabu cha nabii Isaia, akakifungua na kukuta mahali palipoandikwa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta waletea masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru wanaoonewa.
Ya kuwaweka uhuru wanaoonewa, waonewa na dhambi, mateso, mapepo, giza, waonewa. Yesu anasema yeye ametumwa kukuweka huru. Yeye ametumwa kukuweka huru. Yeye ametumwa kuweka huru. Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 36.
Yohana 8 mstari wa 36.
Waweza soma kwanza 32, samahani, 32.
Yohana 8:32. Ndipo mtajua kweli,
Yesu anasema ndipo utajua kweli,
nayo kweli itawaweka huru.
nayo kweli itawaweka huru. Yesu anasema utajua kweli, na kujua hiyo kweli, hiyo kweli ndio itakuweka huru. Nanyi mtajua kweli, na hiyo kweli ndio itakuweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni kwamba Yesu amemwaga damu yake chini ili dhambi zako zipate kuoshwa. Hiyo ndio kweli. Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika ili upate ondoleo la dhambi. Hiyo ndio kweli. Yesu anakuambia tubu, kiri dhambi zako, wachane nazo, amini kwa kumwagwa kwa damu ya Yesu Kristo, mali dhambi zako zote zimewekwa, zilihukumiwa na Mungu na ukawekwa huru mbali na dhambi. Ukijua hiyo kweli, hiyo ndio itakuweka huru mbali na dhambi.
Amen.
Hiyo ndio kweli, David. Utakapojua kweli, dhambi zako na zangu zilihamishwa kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kweli, kwamba dhambi zako sasa ziko kwa moyo wako. Utakapojua kweli, maovu yako yote na yangu yaliwekwa kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kweli. Kweli ni Mungu alihukumu dhambi zako zote kwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kweli. Kweli ni damu ya Yesu Kristo ilimwagika, dhambi zako zote zioshwe. Hiyo ndio kweli.
Amen.
Yesu anasema ukijua hiyo kweli, kwa mzigo wa dhambi utakuwa huru. Watu wanaokoka kwa sababu wanajua ukweli. Na Yesu anasema yeye ndio kweli. Mstari wa 36.
Yohana Mtakatifu 8:36. Hivyo mwana akiwaweka huru,
Hivyo mwana ambaye ni Yesu akiwaweka huru,
mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Mwana ambaye ni Yesu akikuweka huru kutoka kwa kifungo cha Jehanamu, gereza la Jehanamu. Yesu akikuweka huru. Jehoiakim aliyekuwa huru tarehe 25 mwezi wa 12, aliyekuwa huru mwaka wa kwanza wa Evil Merodaki mfalme wa Babeli, aliyekuwa huru. Yesu anasema yeye yuko na damu, yeye yuko na damu. Ukijua ukweli kuhusiana na damu yake, yeye atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli kutoka kwa dhambi zako zote. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Tukimalizia na Ufunuo, kuna Biblia moja inasema huru, sijui ni Biblia ya nani? Ni yako Ana.
Ufunuo 1:5. Mwana anakuwekaje huru? Mwana anakufunguaje katika gereza la dhambi? Gereza la jehanamu. Yesu anakufungua vipi? Anakuambia ukijua kweli utakuwa huru. Mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli, mbali na dhambi, mbali na tabia chafu. Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ufunuo 1 mstari wake wa 5. Na kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ni yule shahidi mwaminifu, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu, mtawala wa wafalme wa dunia, kwake yeye anayetupenda
Kwake yeye anayetupenda
na ambaye ametuweka huru
na ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Mwana akikuweka huru, anakuweka huru kweli kweli. Anakuweka huru kwa njia gani? Kwa njia ya damu yake. Ni kwamba dhambi zako zote zilizowekwa kwa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ambaye anakuweka huru, dhambi zako zimeoshwa. Hiyo ndio kuwekwa huru mbali na dhambi. Hiyo ndio kufuta machozi ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kujaa na furaha kwa malaika wakati nafsi moja ametubu na ameamini damu ya Yesu Kristo na ameokoka. Yesu anafurahi. So Mungu anakuita uwajibike kwa kile ambacho umekisikia. Cha tuamini. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako. Acha likafanye kazi. Tuhurumie Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil. For thy is the kingdom, the power, and glory forever and ever. Amen. Asante.